Naam, karibu kwenye habari za biashara na uchumi. Mimi ni Fatma Hassan. Mkutano wa tano wa Tume ya Kudumu ya Pamoja JPC unaolenga kuimarisha ushirikiano wa pande mbili kati ya Tanzania na Uganda umekaa hii leo na kujadili masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na mradi wa bomba la kusafirishia mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda hadi Chongoleani mkoani Tanga. Taarifa zaidi na Salma Shabani.
Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Dr. Samuel Shelukindo amesema katika mkutano huo wamekubaliana kuondoa vikwazo vya kibiashara vilivyokuwepo pamoja na kuangazia utekelezaji wa makubaliano yaliyotokana na mazungumzo ya viongozi wa nchi hizo mbili waliokutana hivi karibuni jijini Dar es Salaam.
Will focus on key sectors that are vital to economic development, peace and regional stability, whether it is political and diplomatic consultation, peace and security, trade and industries, or people-to-people exchanges.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje ya Uganda, Vincent Bugire, ameishukuru serikali ya Tanzania kwa kuandaa mkutano huo, akieleza kuwa kikao hicho ni fursa muhimu ya kuimarisha uhusiano na ushirikiano wa muda mrefu uliopo baina ya nchi hizo mbili.
The government and the people of the United Republic of Tanzania for the commitment, the purpose and spirit of fraternal cooperation that have driven the impressive implementation record we celebrate today.
Naye mkurugenzi wa idara ya Afrika katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Ali Bujiku, akizungumza na waandishi wa habari pembezoni mwa mkutano huo, ameeleza madhumuni makuu matatu ya mkutano huo.
Na matumizi ya bandari yetu tunafahamu kwamba hivi majuzi tulizindua meli kule Ziwa Victoria. Kwa hiyo Uganda wameonyesha nia kutaka kuongeza shehena ya mizigo ambao wanataka wangependa ipite kwenye bandari yetu.
Salma Shabani, Channel 10, Dar es Salaam.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeuomba uongozi wa benki ya CRDB kuendelea kushirikiana na serikali katika ujenzi wa miradi ya maendeleo na kuwawezesha wananchi kwa kutoa mikopo nafuu ili kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Juma Malik Akil amesema benki ya CRDB ni mdau mkubwa katika miradi ya maendeleo ya serikali ndani ya visiwa vya Unguja na Pemba, hivyo bado serikali inahitaji mashirikiano ya karibu na CRDB. Mwanahabari wetu Juma Kasim ana taarifa kamili.
Akizungumza katika hafla maalum ya futari iliyoandaliwa na benki ya CRDB, Waziri wa Fedha na Mipango Zanzibar Dr. Malik Juma Akil anasema serikali kwa kushirikiana na benki ya CRDB ilitoa kiasi cha shilingi bilioni 61 kwa ajili ya mikopo nafuu kwa wajasiriamali mwaka 2021.
Serikali kwa nia safi kabisa itaendelea kutunga na kutekeleza sera bora ambazo zitaweka mazingira bora kwa taasisi za kifedha kama CRDB na nyingine kuendelea kufanya kazi hapa kwetu Zanzibar kwa lengo lile lile la kuinua sekta yetu ya fedha.
Aidha, waziri wa fedha anasema katika ujenzi wa masoko benki ya CRDB pia ilikopesha serikali bilioni 16, hivyo serikali itaendelea kushirikiana na uongozi wa benki hiyo na taasisi nyingine za kifedha.
Hivi karibuni tena tumeendelea na tuko katika mchakato wa kujenga hospitali kubwa ya saratani kule Binguni, CRDB wamo. Kwa hiyo itoshe kusema CRDB amekuwa partner na rafiki mkubwa sana kwa maendeleo ya visiwa vya Zanzibar.
Tunajua kabisa kwa kuendelea kukuza mshikamano na maelewano kati yetu ili kufikia malengo yetu kama jamii. Tunaamini sote kuwa funga Ramadhani ni chuo cha mafunzo ili siku zote tuishi maisha ya ukarimu, ucha Mungu, ukweli, furaha, upendo na mshikamano.
Makasim, Channel 10, Zanzibar.
Na Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH imezindua mpango wa kitaifa wa kuharakisha ukuaji wa biashara changa zenye ubunifu ili kuinua biashara hasa zinazomilikiwa na vijana katika jitihada za kuchangia maendeleo ya uchumi wa taifa. Taarifa zaidi na Emmanuel Chegere.
Akizungumza jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa tume hiyo Amos Nungu amesema serikali imejipanga kusimamia mpango huo ambapo tafiti za vyuo vikuu pamoja na taasisi za utafiti zitahusishwa katika programu hiyo itakayodumu kwa miaka 4 kuanzia mwaka huu.
Serikali inatoa miongozo na sera za mazingira wezeshi, lakini pia vyuo vikuu vinatoa utafiti na utaalamu wa kitaaluma. Sekta binafsi inafungua masoko na ushirikiano wa kibiashara, wawekezaji wanatoa mitaji na kukuza biashara, lakini pia washirika wa maendeleo wanashiriki kuimarisha uwezo wa mfumo mzima wa ubunifu.
Kwa upande wao, mkurugenzi wa Sahara Consults Jumanne Mtambalike pamoja na Dar Teknohama Business Incubator Patience Kalua wamesema mpango huo utasaidia kuimarisha mfumo wa ubunifu nchini kwa kuwapa wajasiriamali fursa ya kupata mafunzo, ushauri wa kitaalamu pamoja na mitandao ya uwekezaji ili kukuza biashara zao.
Tutahakikisha kwamba kila sekta, nishati, madini, utalii, nazo zinapata ubunifu wa namna moja na nyingine. Lakini kingine, kama mnavyofahamu, mandate ya COSTECH ni masuala ya research. Kwa tunaamini baadhi ya idea au na project ambazo zitaemerge kwenye research tutaweza kusaidia kwenda kucommercialize kupitia programu hii.
Tanzania Venture Lab inatarajia kubadilisha au kusaidia vijana wenye biashara zao nchini.
Toka Dar es Salaam, Emmanuel Chegere, Channel 10.
Mwisho wa habari za biashara na uchumi. Esther Mtebe atakuwa hapa kwa ajili ya habari za michezo na burudani.